Yezai bwana, niko kwenye kumbukizi ya kuzaliwa ya Aunty Ezekiel, nimekutana na Mashalavu, niko na Mitindo Mziwanda, nimemwita Mitindo leo. Bwana, mambo vipi?
Poa sana kaka.
Kama kawa.
God bless, Mungu anasaidia.
Bwana, naona kodi zimekaa.
Ni kawaida yangu. Thank you so much.
Naona leo umeweza kujitokeza kwenye siku ya kumbukizi ya Aunty Ezekiel. Una lipi la kumwambia siku ya leo?
Yeah, actual auntie ni miongoni mwa familia yangu, miongoni mwa dada yangu ambaye alishanitangulia kwenye career ambayo mimi sasa hivi ndo nipo pale. Kwa hiyo apart from kazi na nini, auntie ni miongoni mwa watu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo nisingekuwepo nafikiri ingekuwa ni deni sana kubwa kwangu. Yeah.
Asingekuwepo ingekuwa ni deni kubwa sana kwako leo, usingekuwepo hapa. Ala, Aunty ni mwanamke wa aina gani leo watu wanataka kufahamu, labda wewe ni mtu wake wa karibu sana.
Auntie ni mwangaikaji. Kwa ninavyomwona mimi, auntie ni mtu ambaye anapenda sana mambo yake yaende. Hapendi kuamua jambo alafu jambo likaishia njiani, hapendi hiyo kitu. Na anachokipenda auntie, unapomuonyeshia mapenzi, yani ile namna yeye kuona mapenzi yako kwake, yeye anafurahigi sana. Yeah.
Ishawahi kutokea labda siku umekuja kwenye shughuli ya mtu ama shughuli ya aunty na mwisho wa siku ikatokea sintofahamu ukazuia katika geti, bwana bwana Chris usiingie?
Haijawahi kutokea. As nilivyosema before, auntie ni miongoni mwa familia yangu, miongoni mwa watu wangu wa karibu. So mara kadhaa watu wamekuwa wakituona pia pamoja, wamekuwa wakituona labda tukitaniana kwenye mitandao ya kijamii na nini. Kwa hiyo ni sura ambayo sio ngeni tunapozungumza kwenye watu ambao ni familia nani ya dada. Kwa hiyo haijawahi kunitokea na siombei, haijawahi kunitokea. Sijui iweje, ila haijawahi kunitokea.
Unasema haijawahi kutokea, lakini kuna clip ambazo zilitrend, wewe na Chidi Designer mlikuja kwenye sherehe ya aunty na mwisho wa siku mkazuiliwa kwenye geti na mkaambiwa kwamba mlikuwa hamjaalikwa. Ile ilikuwaje?
Labda utakuwa umesahau scenario. Mimi hiyo siku nilikuwa na auntie sana, nilikuwa na auntie, nilikuwa na Welusengo. Chidi amekuja, mimi tayari nimeshafika. Na watu wasichokijua kipindi hicho mimi nilikuwa bado sijazoeana na Chidi Designer. Kwa hiyo baada ya ile zoezi, baada ya ile tukio la nafikiri ilikuwa mwaka jana. Mwaka jana kama sio mwaka juzi. Kwa baada ya ile tukio mimi ndo niliweza kuwa karibu sana na Chidi mpaka sasa hivi kwenye misingi ya kibiashara na nini. Lakini sijawahi kuzuiliwa kwenye shughuli yake. Kwa sababu ile eneo pia tu nilikuwa the Lux. Kipindi inatengenezwa mimi nilikuwepo miongoni mwa watu ambao tulikuwa kama wasimamizi tunapeana shift. Nilikuwepo mimi, kuna jamaa wangu mmoja hivi anaitwa Side, kuna Mbeki, tulikuwa watu kibao ambao tunapeana shift tofauti tofauti kwa ajili ya kunani, ya kusimamia ile The Lux kufika pale. Sasa nasimamishwaje mtu au nakatazaje mtu ambaye nipo within the family? Yeah.
Watu wanauliza jana ilikuwa ni surprise ya aunty, lakini pia hatukuweza kukuona wewe, lakini leo kwenye siku yake ya kumbukizi ya birthday ya kuzaliwa tumekuona. Je, jana ukupata mwaliko na leo umeweza kupata mwaliko?
Yesterday ilipofika saa 6 tu usiku niliweza kumpigia simu na nikampa excuse kwamba yeye anajua watu tunachokifanya sisi. Mimi nafanya filamu, yeye mwenyewe pia yupo kwenye industry. Kwa hiyo saa 6 ilipofika walikuwa kwa Kinondoni kwa Bonite dada yangu, hasa ndio ujue kama na mwenyewe ilibidi niweko pale, ila kutokana na majukumu ya kikazi na shughuli ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu nilishindwa kuattend. Jana nilikesha kazini mpaka alfajiri. Kwa hiyo nikamwambia akijaribika kitu leo nitajumuika na wewe, and that's it. Leo tuko pamoja, nafurahia nikimuona na tabasamu, anafurahi.
Neno lako moja tu kwa siku ya leo kwa Aunty Ezekiel.
Bana, ishi miaka mingi sana, nampenda sana and azidi kuwa na moyo huo huo, atafika mbali zaidi kwenye maisha.
Watu wanauliza kuna nini ambacho kinachoendelea kati yako wewe na Chidi Designer? Mmekuwa mna ukaribu wa karibu sana. Kuna nini ambacho kinachoendelea kati yako wewe na Chidi?
Chidi ni mshikaji wangu, Chidi ni mshikaji wangu, Chidi ni familia yangu pia. Leo kabla kuja hapa nilipita ofisini pale, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunajaribu kuviweka sawa. Ya nikafika hapa, lakini yeye pia anamuuguza mama yake mzazi, kwa hiyo ndio maana hakuweza kufika. And alikuwepo nje ya nchi, amerudi sasa yuko Tanzania, kwa hiyo amechoka, amerudi, ilikuwa ni jana. Leo ndo nimepata nafasi mwenyewe pia kuonana naye, ila ni mtu wangu, Tunashirikiana kwenye misingi tofauti tofauti ya kibiashara. Yeah, tunapambana.
Watu wanauliza we Chidi ni mshikaji wako wa karibu sana, lakini pia Chidi ameenda nchi za nje na amefanya photo shooting kuhusiana na masuala yake ya suti ya kibiashara. Kwa nini haja kutumia wewe na ameamua kumtumia mwanamke? Je, kuona labda wewe una umuhimu na vitu kama hizo?
Alright. Plan ilikuwa iko pale mimi kuondoka na yeye, lakini as I said, na watu wengi sana wanajua Dar es Salaam Tanzania, hata nje pia ya Dar es Salaam, mimi nafanya filamu. Series tunazozifanya tunashoot kila siku. Kwa hiyo ili kusafiri lazima utoe taarifa kwa uongozi labda mwezi kabla. Kwa hiyo uweze labda kusaidiwa ukashoot sini zako nyingi kwa wingi. Kipindi utakachokuwa haupo mjini, basi vile vipande vyako vinaweza vikawa vinaruka. Kwa hiyo kipindi anajaribu kwenda kule kwenda kujikuza kibiashara na kununua baadhi ya bidhaa za ofisini, mimi nilikuwa niko kwenye kipindi ambacho nilikuwa bado na shoot. Yeah, lakini currently nipo kwenye likizo. Kwa hiyo yeah, wasubirie tu mambo mazuri zaidi.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Thank you so much, bro.
Bwana, niko na Masha Love, Masha Don, Don Masha, mambo vipi? Masha, umekufa?
Nimekufa.
Umekufaje afu unaongea?
Mwenyewe hata sijui.
Yaani Masha umekufa afu unaongea.
Ndo najishangaa.
Watu wanauliza Masha kutoka Uturuki mara tunamuona Bongo. Why ameamua kuja kimya kimya? Anashushia kinywaji. Okay, Masha, tuzungumze siku ya leo kuhusiana na Aunty Ezekiel. Una lipi la kumwambia kuhusiana na kumbukizi yake ya kuzaliwa?
Nimeweka charge pale.
Masha, una lipi la kumwambia Auntie siku yake leo ya kumbukizi ya kuzaliwa?
Eh? Kiukweli kabisa namtakia maisha mema, na ninachomwambia mimi nampenda kwa sababu yeye ana upendo na watu, na ndio maana tumekuja hapa. Naweza nikasema Mwenyezi Mungu amjalie. Cha kwanza kabisa ninachoshukuru kwa anti, nimekuja kwenye hii shughuli, nimekula chakula, nimekula sahani 4. Nimeshiba, ni kitu kikubwa sababu nikiwa nyumbani nakula ugali na bamia sahani moja basi. Sasa nimekuja kwenye shughuli hapa.
Ni chakula gani ambacho umeweza kuenjoy siku ya leo? Chakula gani ambacho labda umeweza kufurahia kula siku ya leo katika kumbukizi ya Aunty Ezekiel?
Nani chipsi? Hatujakula chipsi. Uyoga, kuku, sausage, vyakula vingi.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wako.
Aya.